E bana, mambo vipi? Au sio bana? I hope uko fine kabisa by the way. Sasa mambo ambayo yako update kule town Instagram ni kuhusu habari ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hawa washikaji inaonekana bana mambo yamekwisha, ule uhusiano wa karibu wa kimapenzi basi umeishia hapo bana. Maana ukiingia kwenye peji ya Zuchu, japo kuna sababu ambazo Zuchu ukifuatilia kwenye peji yake ambayo ameandika ni kama ameshapata sehemu nyingine, japo amekuwa ameficha hivi. Anakwambia kuanzia leo hii mimi na Nasibu, yani Diamond Platnumz, hatupo pamoja. You know this has been our thing but as hard as it is kumwacha mtu unayempenda sometimes I make sense. Umeona bana, lakini amesema hii naomba Mungu iwe ya mwisho, yani isitokee tena ile kumwacha mtu ambaye anampenda. Anakwambia ninaanza maisha mapya, mapenzi ni heshima. Kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. Ametoka about yeye pamoja na Diamond kwamba yani kuna kaheshima fulani kamekosekana. Umeona bana. Anakwambia as for him bado tuna kazi pamoja. I wish anaendelea kufanya kazi usafi. Hiyo sio sababu, yani love ni nje ya job. You know what I'm saying, you know what TD. Kwa hiyo anasema tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha. Unaona, kwa hiyo kuna sometimes mtu anaweza ukafeel kama kuna jimbo anaenda kuhamia hivi, sio? Lakini anakwambia uhuru na amani, as for now kazi iendelee, I'm single. Ameshout kwa kumalizia hivi bana, amekwambia yuko single. Baada ya hiyo posti yake kusambaa fulani hivi, basi Simba la Masimba Dangote ameweza kuipata, sio kinyonge, na yeye alijibu kiutu uzima. Si unajua wanaume iko poa sana. Ameandika naye kwenye peji yake ya Instagram, ameweza kuandika ndiyo bana, basi bana wadau, ndio kama hivyo mlivyosikia, matikiti yamenidondokea, hivyo nahitaji sana huruma na ukaribu wetu kipindi hiki cha ujane wangu, ila wadau kupata nguvu na faraja ili niendelee kuishi kwenye hiki kipindi kigumu. Alafu ameweka kale kanyimbo fulani ambako yani ukisikiliza maneno ya watu design kama unaweza ukapotea hivi, lakini I make sense kwa sababu kuna vitu ambavyo vimesababisha Bi Mama Zuchu huenda ameweza akafikiria vibaya. Kuna posti ambayo alikuwa ameiposti before akiwa ameshikana mkono na bimama wake Zari ambaye amemzalia watoto wawili. Hapa we talk about Tiffah and Nillan, sio? Kwa hiyo hiyo kitu ni kama imeweza ku mdisappoint Zuchu. Kwa nini? Yaani maex mbona wao wanakuwa hivi? Lakini yeye naona aliposti, Diamond Platnumz alikuwa ameposti brothers and sister. Ila watu wakawa wameshala tu, wamesema bana, tangu lini bana maex mkawa kaka na dada alafu mkashikana mikono? Kwa hiyo design kama vitu kama hivyo vimeweza kumfanya Zuchu